Haya, endelea kutuandikia maoni kupitia 0683802966. Kumbuka pia unaweza kutucheki kupitia ukurasa wetu wa YouTube, EastAfricaRadio. Unaweza kufanya hivyo na mambo yakawa mazuri kweli kweli. Karibu kwenye Super Tech ya Super Breakfast ya East Africa Radio. Najua yako mengi kweli kweli ambayo yanaendelea kwenye teknolojia huko, na wewe pia unatamani kuyafahamu moja moja, lakini hapa tunakuwa tukiyazungumza ili kuendelea kujifunza, kwa sababu teknolojia ndio inaendesha maisha yetu kwa sasa. Kwa hiyo lazima tufahamu mambo gani yanayobadilika, mambo gani yanakwenda kwa utofauti, si ndio eh? Sasa hivi unakumbuka miaka ya nyuma wakati tunaanzaanza kufahamu mitandao, hususan mtandao wa Facebook, kulitambulishwa kitu kinaitwa Facebook Chat. Kwa wale ambao wanakumbuka vizuri, nje ya Facebook ilikuwa kuna sehemu unaweza kwenda kutuma ujumbe kwa mtu binafsi. Baadaye ikabadilishwa tena ikaitwa Messenger. Ikaja kama application kabisa, ni Messenger ambayo unaweza nje ya ukurasa wa Facebook ambao unaweza ukapost chochote, unaweza pia kumfuata mtu na ukamtumia ujumbe wake binafsi kupitia Messenger, si ndio eh? Sasa ifikapo Disemba 15 mwaka huu wa 2025, kampuni ya Meta imetangaza kwamba itaifunga programu hiyo ya Messenger. Kwa watumiaji wa app ya Messenger kupitia Windows na Mac OS X S watazuiliwa kutumia app ya Messenger ifikapo Disemba 15, huku watumiaji wa smartphone wataweza kuondolewa mwakani. Unakumbuka mwaka 2008 hivi Facebook walitambulisha app ya Messenger ambapo kipindi hicho ilikuwa inajulikana kama Facebook app, Facebook Chat kama nilivyokuambia. Ilipofika mwaka 2011 ndio wakaamua kuitenganisha na Facebook kuwa Messenger. Kwa hiyo wakati huo ilikuwa ipo pale Facebook, lakini sasa hivi ilivyotambulishwa upya 2011 ikawa ni kama application inajitegemea. Lakini ina viambata vya Facebook pia. Sasa walivyoamua kuitenganisha kuwa Messenger, ilikuwa lengo ni kuleta ushindani na WhatsApp na application nyingine kama hizo ikiwemo WeChat, iMessage na nyingine ambazo zinatoa huduma kama hiyo hiyo. Sasa Facebook itabaki, ila Messenger yenyewe itaondoka. Kwa hiyo wanatangaza kuanzia mwaka huu tarehe 15 Disemba, haitakuwepo tena. Kwenye simu yako si unayo, eh? Kwa hiyo ikifika tarehe hizo haitakuwepo. Itabakia kama ilivyokuwa zamani kwamba Facebook itabakia vile vile, lakini application ya Messenger ambayo ipo nje ya Facebook haitakuwepo. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka Meta hivi karibuni, wakitoa taarifa hiyo kwamba watumiaji wa application hiyo basi waanze kujiandaa kutokuiona tena. Yaani kwa watumiaji wanaopitia Windows pamoja na Mac OS ambao wanapata huduma hiyo. Kwa hiyo kwa sasa wanakuambia wenyewe haitakuwepo tena itakapofika tarehe hizo 15 Disemba mwaka huu hapo. Hayo ndio mambo yanaendelea kwenye teknolojia. Kwa hiyo tuendelee kukumbushana, usije ukashangaa haipo ukaanza kuuliza jamani imeenda wapi? Simu yangu mbovu. Hapana, washatangaza kwamba haitakuwepo.
Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast.
Bwana, tutakuwa na mengi ya kuzungumza.